Iran imesema kuwa Marekani haiwezi tena kuyashurutisha mataifa mengine jinsi ya kuendesha mambo yao ya ndani. Hayo yanachomoza wakati Marekani ikitathmini pendekezo jipya la Irani kuhusu kuufungua mlango bahari wa Hormuz. Irani imeufunga kabisa ujio huo muhimu wa bahari tangu Marekani na Israeli zilipoanzisha vita vyao dhidi ya Jamhuri hiyo ya Kiislamu mnamo mwezi Februari 28 mwaka huu. Vita hivyo hadi hivi sasa vimeathiri pakubwa uchumi wa dunia, kuliyumbisha soko la mafuta na kusababisha nishati hiyo muhimu pamoja na gesi kupanda maradufu. Njia ya mlango bahari wa Hormuz inayoelezwa kutumika kusafirishia asilimia 20 ya mafuta ya dunia pamoja na bidhaa nyingine muhimu ndiyo imekuwa jambo gumu kulitatua hivi sasa ili kufikia usitishwaji kamili wa vita na hatimaye upatikanaji wa amani kati ya mataifa hayo hasimu. Irani kwa upande wake, kupitia msemaji wa Wizara ya Ulinzi Reza Talai-Niki, haina tena nafasi ya kuiamrisha nchi yoyote huru juu ya nini cha kufanya au hata kuishurutisha kutekeleza sera zake, akisisitiza kuwa ni lazima Washington iache mara moja kulazimisha mataifa mengine kutii masharti yake aliyoyaita haramu, yasiyokubalika na yaliyokosa uhalisia. Talai-Niki akizungumza kuelekea mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Usalama wa Shanghai SCO, amesema pia nchi yake iko tayari kushirikiana na mataifa huru kwa kutoa ushirikiano wao wa kijeshi hasa kwa wanachama wa jumuiya hiyo. Hata hivyo, utawala wa Marekani hauoneshi dalili zozote za kukubali pendekezo jipya la kutoka Irani la kumaliza vita na kufungua mlango huo wa bahari wa Hormuz. Moja ya masharti ya Irani ni kuitaka Washington kuahirisha mazungumzo juu ya silaha zake za nyuklia, jambo ambalo waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio alisema halitowezekana wakati akihojiwa na shirika la habari la Fox News. Kwa mara nyingine tena, sitobashiri kuhusu uamuzi wa rais katika jambo hili. Inatosha kusema kwamba suala la nyuklia ndilo sababu iliyotufikisha hapa tangu mwanzo. Utawala uliopo hautaki tu kuitawala Iran, unataka kuutawala ukanda mzima. Sasa fikiria, je, wangelikuwa na silaha za nyuklia ingekuwaje? Angalia wanachokifanya katika mlango bahari wa Hormuz. Huo mfano mzuri kabisa. Sasa fikiria kama watu hao hao wangelikuwa na silaha za nyuklia, watataka kuitawala na kuishikilia mateka dunia nzima, alisema Marco Rubio, mwisho wa kumnukuu. Kwa sasa ikulu ya White House imesema rais wa Marekani Donald Trump hapo jana alikutana na kundi lake la washauri wa usalama wa taifa kutathmini pendekezo hilo kwa makini na baadaye Trump atalizungumzia. Pendekezo hilo lilitolewa siku ya Jumatatu wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nchi za nje ya Iran Abbas Araghchi nchini Urusi, ambaye ni mshirika wa zamani na muhimu wa Tehrani. Wiki takribani moja iliyopita, Irani iliufungua mlango bahari wa Hormuz baada ya makubaliano kwamba Marekani itaacha kuzingira bandari zake. Lakini muda mfupi baada ya tangazo hilo, kamandi kuu ya jeshi la Irani ilisema Washington imekiuka ahadi ya kufungua kikamilifu shughuli zote za usafirishaji kupitia mlango huo kwa uamuzi wake wa kuendelea na mzingiro wa kijeshi iliyowekwa dhidi ya bandari za Irani, ikiwa ni pamoja na kuzuia kuingia na kutoka kwa meli zinazobeba shehena ya mafuta ya Iran. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.